Sema mambo ya ajabu, ridiculous things, ati oh, hii chanjo ati ng'ombe itakosa kunyamba. Sasa mi nauliza jameni, kwani sisi wote ambao sisi tumekuwa vaccinated, kuna mtu amekosa kunyamba kwa sababu alikuwa vaccinated? What kind of nonsense are we engaged in?
Naam, mambo yanazidi kuchemka huku Rais wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Arap Ruto akiendelea kukashifu vibaya wale ambao wanapinga maendeleo ya serikali, huku Ruto aidha ameweza kuwataka Wakenya kuweza kuwa na msimamo na kuweza kuwa watu wa kuona mbele. Ruto katika mazungumzo yake na matamshi yake alipokuwa katika eneo la Baringo aliweza kusema ya kwamba wale ambao wanapinga ile vaccination ya wanyama ng'ombe ni watu ambao hawana akili na ni watu ambao hawajui ni nini wanachotaka katika maisha yao. Aidha Ruto pia amekashifu vikali wale wanasiasa ambao wanaendelea kueneza uongo katika miradi ya serikali. Ruto pia ameweza kuuliza maswali kadhaa kwamba itakuwaje ati ng'ombe asidungwe sindano, asipewe ile dawa kwa sababu sijui atanyamba. Kwa hivyo mambo haya imeibua hisia tofauti tofauti katika mji ama katika taifa la Kenya. Mjadala huu umeweza kuibua hisia tofauti tofauti na kuweza kuendeleza mambo ambayo yalikuwa aidha mengineo pia yameweza kuongelewa na baadhi ya wanasiasa katika nyadhifa mbalimbali. Msikilizaji wangu, ni vile unavyo yale ambayo unayeona, hizo picha ambazo unazoziona katika runinga yako ni baadhi tu ya picha ambazo tumeweza kukuletea ili uweze kuona jinsi mambo yanaweza endelea kuwa. Pia tumeweza kuona wale watu wakipinga vikali kudungwa sindano kwa ng'ombe kwa madai ya kwamba itadhuru afya ya ng'ombe zao na pia itaweza kuwafanya wao wakose kuwa na pia wao wakose kukuwa na mifugo ambazo wameweza kufuga, kwani wanahofia mifugo zao zitaweza kuuawa. Vile vile msikilizaji wangu na mtazamaji wangu wa chaneli hii ya tRUEMax Ke, mimi ningependa sana tuweze kujadiliana ni madhara yapi ama ni madhara gani ambayo iko katika chanjo ya ng'ombe. Chanjo ya ng'ombe. Kwa hivyo ningependa tuweze kuzungumzia maswala tofauti tofauti, maswala tofauti tofauti, tuweze kujua ni madhara gani yako pale, tuweze kujua madhara gani yako pale dhidi ya kuchanjwa kwa ng'ombe. Itakuwaje, mbona Wakenya hawataki shughuli hii? Kwa hivyo kitu cha kwanza tuliweza kuona pale ni kwamba hii ni project ya Bill Gates, na ukielewa Bill Gates ni mtu tajiri sana, ni tajiri ulimwengu nzima, na mambo yake tuliweza kusikia pia alikuwa anataka ana nia ya kuweza kuwekea sijui kuleta ile inaitwaje, kuna atam pale yenye aliweza kutumia ambayo sikumbuki vizuri, lakini aliweza kuongelea story ya kuchanja ng'ombe na akasema iwapo Wakenya wataweza kuchanja ng'ombe zao basi itapunguza ile pollution ya environment. Na pia ile kunyamba kwa ng'ombe inaharibu sijui ni mazingira na hewa na hizo vitu zingine. Kwa hivyo kwa mtizamo wangu ni kwamba tangia kuwepo kwa nchi ya Kenya watu wamefuga ng'ombe, mababu na mababu na mababu Miaka na miaka watu wameweza kufuga ng'ombe na baada ya hakujai kuwa na tatizo la hili aina. So sasa swali langu kubwa ni itakuwaje ati sasa wasipochanja ng'ombe zao ng'ombe wao watakufa? La, mimi kivyangu ni kwamba wanasema mwacha mila mtumwa. Na kwa upande wangu ni kwamba haya mambo ya kuchanja ng'ombe na kufanya nini kwangu hayaleti kabisa, hayavutii. Kwa hivyo mimi ningependa kusema ya hivi ya kwamba tunapo fanya mambo katika nchi yetu ya Kenya tuweze kujua ya kwamba kuna madhara ambayo yanakuwa. Kwanza, ugonjwa wa ng'ombe una madhara gani kwa mazingira? Kuna wale wanasema ita reduce production, ita reduce ile nini ya ku. Kwa hivyo mimi kile ambacho ningependa kuomba Wakenya kwa jumla ni kwamba tuwe watu wenye kufikiri kabla ya kuingia na kuanza kufanya maneno ambayo yanakuwa. Kwa hivyo kulikuwa na viongozi tofauti tofauti akiwemo kiongozi wa Wiper, Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka pia aliweza kukataa pia chanjo ya ng'ombe. Alisema kwamba zoezi hili limefadhiliwa na taasisi za kigeni za utafiti zinazolenga kuanzisha dawa za kubadilisha msimbojeni ama DNA kwa mifugo nchini. Kwa hivyo hii ni baadhi tu. Unaona, unapodhuru mnyama kama ng'ombe, na ng'ombe wa binadamu anapata lishe kutoka kwa ng'ombe kama chakula, anatumia nyama ya ng'ombe kama chakula, basi utakuwa umedhuru afya ya binadamu. Manake zile bacterial ama zile tests ama zile DNA ambazo umeweza kuzitumia pale kwa ng'ombe yule, huyu binadamu anapochukua ama anapokula ile nyama ya hiyo ng'ombe, basi kuna uwezekano mkubwa kwamba zile chemicals bado zina exist. Tuliweza kuona kwamba mbuzi milioni 22 na ng'ombe milioni 50 walikuwa wametarajiwa ama wamekuwa targeted kupewa chanjo hii na kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa ni sambamba. Kwa hivyo Kalonzo pale aliweza kukataa na akasema kwamba shughuli hii imeweza kusimamiwa na zile kampuni za kigeni ama na watu wageni wa nchi geni, na basi itakuwa vyema wao wenyewe kwanza wakipiga shughuli hiyo katika nchi yao ndio waweze kuleta huku. Kwa hayo mingi, mimi ningependa ndugu zanguni kuwaambia kwamba tuendelee na moyo huo huo wa kusaidiana. Subscription kwa hii channel ni kusubscribe, kubonyeza kile kidude cha subscribe button, haicost anything, haikugharimu chochote. Kwa hivyo ningeomba uende pale, piga subscription yako safi, na tutaendelea kuwa pamoja katika chaneli hii. Asanteni sana na Mungu awabariki.